Yes, so guys, hello guys, hello guys. It's Kolo hapa hivi wa Creative Television. Na leo hapa hivi nimeamua kuwaonyesha content ingine tofauti sana na zile vitu tumekuwa tukifanya. So unaona hii barabara naonyesha hapa hivi. Hii ni Outer Ring Road. Hii njia ilitengenezwa juzi juzi hapa hivi na President Uhuru Kenyatta. So ukiona hii njia hapa hivi at this my left side, hizi ni njia zinaenda Donholm na the other side ilikuwa inaenda hizo zinarudi Allsopps. So hapa hivi juu hii ni hapa ni hapo roundabout juu. Hapo mahali magari zinakuwaga zikipiga kona, is either kuna ile inaenda Dandora, kuna ile inaenda Allsopps. Kama hiyo gari iko hapo hivyo, hiyo ma3 hiyo inaenda town. Then kuna hii forward inakuja hii side, this one goes to inaenda hii side ya Dandora ama inaweza kuwa inaenda ile side ya Donholm. Yeah. So hapa inakuwaga busy place, inakuwaga place watu wanauza, kuna mabega wanakuwaga wamekaa hapo. Yeah, so vitu mob huwa zinafanyika hapo hivyo. So alafu unaona hii video ingine hapa ni hapo chini mahali kuna highway, alafu huku juu inakuwaga ni service lane. So hizi gari zinaenda hii side on my left side, hizo zinaenda Donholm. Then hizi zingine hizi zinaenda Donholm, the other side zinaenda Allsopps, alafu hizo zingine ni za Allsopps pia but ni service lane. Yeah, so this side hii ni service lane ya hapa hivi Kariobangi hapa juu. Then hii side ingine yeah, hii ni service lane bado. Yeah, hapo raunda bado. So niliamua kuonyesha hii barabara vile huwa inakuanga. Unajua watu wengi by the way wanatamani kuona vile hizi road huwa zinakuwa, lakini sometimes inakuwa ni difficult kidogo. So ukiona hapa hivi si unaona ni inakuwaga busy place, unapata kuna watu wanafanya mabiashara zao to make their living, unaona. Kama kuna hawa mama wamekaa hapo, kuna vitu walikuwa wanauza hapo. Yeah. So by the way, hii barabara inakuwaga imebeba vitu most, gari za kila aina. Hapa hivi kuna nje inaenda mpaka airport, sijui ni basi ya kwenda wapi, lakini kuna hizo gari zinaenda Donholm, kuna zinaenda Pipeline, kuna zile zinaenda Taj Mall, yani vitu mob. So niliamua tu kuonyesha the side, one side of the road, of which ilikuwa hii side ya Kariobangi. The other side inakuwaga ni Huruma. Yeah. So hapa hivi ni hii ilikuwa ni flyover ya Catholic. Nikishoot video nilikuwa nimesimama katikati ya hizo barabara, katikati ya service na highway. Nikaamua kuonyesha. So hapa hivi nilikuwa juu ya nini? Nilikuwa juu ya hiyo flyover. Hiyo flyover iko past, ukitoka from Raunda iko past nini Equity Bank. Na I think hapo ndo inakuwaga ni Catholic Kariobangi, Holy Trinity Kariobangi Catholic Church. Yeah, so hii place pia inakuwaga ni place iko busy, watu wanafanya vitu zao, vitu mob tu. Ukiangalia hapo kwa flyover juu. Yeah, so hapo kuna business pia huwa zinaendelea, vitu most sana, kila mtu anashughulika na mambo yake. Yeah. This is how Kariobangi looks like. Na manze usahau kusubscribe channel. So unaona hapo hivyo. Yeah, so this other side ya hiyo flyover ukiangalia vizuri. Ile side sasa huko mbele huko ndo raunda mahali tumetoka. Huko ndo mahali tumetoka na hapo ndo tulianza kushoot nao video zetu. Yes, tukaendelea kumove, tukapanda hapo juu ndo niwachukulie angle fiti vile movement hiyo barabara iko. So hapa hivi hapa naona kuna inlet. Kama ulikuwa service lane unataka kwenda nini, unaingia highway, unaingia na hapo. Aha, kibahati mbaya tu kupata hata gari ilikuwa inaingia. So si umeona hapo hivyo mbele kuna hiyo gari ya red fulani, oh, hajaingia, but hiyo ndo inlet ama hiyo outlet ya gari zinatoka nini huko. Sasa ni kutoka raunda na huko chini, huko ndo side unatoka nayo raunda. The other side, hii side ingine, kama gari inatoka ndo hiyo inaingia service lane. Yeah. The other part ni Huruma, inaitwa Huruma. Hapo hivyo tuko na shule fulani inaitwa Kenya Muslim.
So ukiangalia vizuri ndio nimerudisha hii pande ingine ya Kariobangi. Inside here, hapa hivi ni hiyo compound iko hapo, hiyo clean. Hiyo ni compound ya Catholic Church. The other side ni Shell. Activities zinaendelea, vitu zinaendelea fiti huku. Yeah. So movement tu ya barabara ni kawaida. Watu wanabebwa, kuna wale wanaibiwanga in the process. Yeah, kuna watu wana travel. Huwezi jua sababu watu wana travel. Watu wana travel juu ya vitu mingi. Yeah. So hapa hivi ni kwa Shell, but ni hapo tu, hapa inaitwanga 26. Kama kuna gari na kama unataka kwenda Makadara na mtu amekwambia upande gari 26, hapa inaitwanga 26. Gari zinaenda Makadara Law Court zinapandiwa hapa. Hapa hapa mahali tumefika hapa. Yeah. Nikiendelea bado kuonyesha, ukiangalia the other side unaona kuna ukuta imechorwa mdemu fulani. Hii ni market, hii ni Kariobangi North Market. Activities huwa zinaendelea huko most, I think nitawaletea on a upcoming video. Kuna video nitakuja ni shoot hapo ndani ya hiyo soko, nionyeshe vitu huwa zina happen hapo ndani. Yeah, vitu mob sana. Maybe naweza piga video uone kuna kitu tulikuwa tunatafuta na upate hapo ndani. So activities zenye zinaendeleanga ni mob. So hapa hivi, hapa inaitwanga Kiamaiko. Hapa ni ile footbridge ya Kariobangi Kiamaiko footbridge. So inakuwaga imebeba vitu mingi sana, vitu huwa zina happen. The other side ukiangalia the other side unamulika, yeah, that's the flyover. The other side huko mahali kuna hiyo Nissan ya blue, hiyo ni entrance ya kuingia Kiamaiko. Then hii road ingine hii ni kurudi raunda. The other side zile ni gari zinaenda Allsopps. Yeah. Kama kalikuwa amenisumbua kidogo juu ya baridi ya kuwashutia hii video. Yeah, ukiangalia vizuri ukienda huko, huko ni kurudi raunda. Niliamua tu niwaonyeshe vizuri place tumetoka ni huko. So sahii tuko kwa hii the second flyover yenye iko Kariobangi to Kariobangi Kiamaiko footbridge. So hii footbridge inakuwaga busy, inakuwaga imebeba different kinds of people. Kuna wale watu unasikiaga au unaweza ibiwa, yani vitu mob huwa zina happen hapo. Unajua kwa leo na hatuwezi ongelea hiyo juu that's not our content for today. Yeah. So vitu ndo hizo, ukiangalia kuna signboard iko hapo hivyo, Mama Margaret Huruma Hospital. Mama Margaret Uhuru Hospital. Yeah, the residential area inakuwaga iko busy. Hizi ni nyumba za kanjo za zamani zilijengwa kitambo. Yeah, zinasaidia watu sana bado. Yeah. So barabara yetu imekuwa iko busy, nimeamua kuionyesha na chini muone. Then hiyo signboard iko hapo, ukifuata hivyo inakuingiza direct Kariobangi, inside Kariobangi. Yeah, Kariobangi inakuwaga na vitu mingi sana sana sana. Yeah, watu wanabebwa Kariobangi. Yes. Unaona hiyo entrance iko hapo, huyu jamaa mali ya huyu jamaa ako na yellow. Hiyo barabara ukiingia vile gari inaingia hivyo. Hiyo barabara huwa inakupeleka mpaka Kariobangi ndani. The first stage utafikia inaitwa stage 14. Then ukienda mbele utapatana na stage inaitwa Kanyama. The last stage ni Mwisho Plaza. So kuna signboard fulani hapo hivyo nimeonyesha. Hiyo signboard ukipita, kama sijui ushaipita hiyo area. Yeah. Hiyo barabara inakupitisha, inakuingizanga Kariobangi direct. The busy Kariobangi. Kariobangi kuna kuwaga na ukora mingi sana. Maybe kama ushaikujanga Kariobangi kitambo. This time tena nimeamua kuonyesha video. Alafu kuna ule jamaa big up sana manze, alikuwaga producer wetu zamani, anaitwa Macheda. Hao jamaa wako na nduthi hapo wameenda. So hapa hivi barabara by the hii sasa nimewarudisha kuonyesha hiyo barabara vizuri. So hii inakuwaga ni outlet kama ulikuwa kwa highway ya hiyo Outer Ring Road from Allsopps.
Hii inakuwaga ni outlet, unatoka highway sasa unakuja service lane. Na hii place inaitwanga Concrete. Yeah, hapa hivi gari huwa zinakujanga design ingine. Mimi nakwambia hata karibu nikanyagwe mguu. Juu nilikuwa nimekaa tu hapo kwa barabara. So nikaamua kuonyesha vile inakuanga. Yeah, so nikaonyesha. Yeah, barabara hii ni highway sasa pande ya juu. Pande ya juu. Yeah, the other side ni Mathare. The other side.
Yes, so hello guys manze, Creative Television, alafu mimi nakuwa Credo bado Stone. Leo nilikuwa nimeamua kuonyesha nini? Outer Ring Road. Outer Ring Road ukitafuta unakuwa Outer Ring Road inakuwa alongside Kariobangi. Mathare inakuwa bado iko hapo. Ukienda Donholm bado iko hapo. Mtindwa, Feathers na nini inaenda mpaka Taj Mall mahali kulibomolewa round. So hapa hivi tuko alongside hii ni nini? Hii ni Outer Ring Road. Ukiona vile naenda hivi, hii ni njia inaenda mpaka Allsopps. Alafu hapa hivi hizi gari zinaenda hii side zinaenda mpaka nini? Feathers zinaenda, okay, inaingia Kariobangi, inaingia Feathers, inaingia Embakasi.
Pipeline, pipeline.
So vitu ni mingi, kuna hadi Limuru. So hapa hivi manze, ukiona video zetu hapo hivyo manze, subscribe, umejitolea kuonyesha vile hizi road zinakuanga. Vile nimeonyesha tu kuanzia hapo. Okay, road leo nimeamua kuonyesha short while. Nimeamua kuonyesha from roundabout ya Kariobangi mpaka Allsopps. So bado keep manze, kana mimi bado tunaendelea kuwatch. Hii njia ikienda hivi inaenda mpaka Allsopps na ina connect mpaka na Thika Road. So manze keep manze, kama uja subscribe channel yangu manze, support manze muhimu. Shukran tu, tuko pamoja.
Yes, so niliamua kuonyesha the other side. Hapo hivyo hiyo video ingine hapo ilikuwa juu. Hapo mahali. So hii ni angle fulani nimeonyesha ni angle ya nini? Angle ya this a Riverside Estate. Hii ni place ile ilibomolewanga during demolition. Niliamua kuset camera nionyeshe hiyo part but haikuwa ya leo. Next time najua nitakuja nionyeshe video hizo place zilibomolewa. So hiyo minibus mahali inatokea, hiyo inatoka inside Riverside Estates. So hapa hivi inakuwaga stage somehow, pia inakuwaga busy kiasi. Mapolisi kushikashika watu bila sababu, unaona? Yeah. So huko ni estate, huko mahali nakuonyesha. Then hii ni past hiyo place tumekuwa. Umeona place zile Nissan ziko ndo mahali nilikuwa nimeset kwa the previous clip. So nimesonga na mbele kiasi nionyeshe vile hiyo barabara inaenda. So hii journey vile tuko kwenda hivi, hii ni njia inaenda Allsopps. So unaona hii njia vile iko sasa ni hii ni si nimeonyesha ile nini outlet ndio imechorewa hapo hivyo. So tukaendelea kusonga, tukaendelea kusonga huko juu, tukafikia the I think ile na ile video hiyo flyover iko hapo is that's the third flyover. Flyover ya tatu since tutoke rounda. Yeah, this one. So inakuwaga busy pia sometimes, huwa inakuwaga imebeba mambo mingi. Unaona kama sahii ndio hiyo mambuzi ndio zinapita. Mambuzi zinapita, hawa jamaa mapastoralists. Manze kufuga kondoo Nairobi si ni kazi manze. Juu nyasi utapata wapi? Lazima utembee. So hii gari hapa hivi, hii gari, hiyo gari mahali inatoka kama hii hapa hivi ina come from Babadogo. Yeah. So hiyo ni njia inaenda Babadogo. Ukiangalia hapo hivyo kuna signboard Impala. Yeah, so hiyo njia inaingia EPZ, inaingia Peptang, inaenda Babadogo, ukitaka kwenda Lucky Summer bado that's the way, yeah. So hivyo ndo vile iko. Acha niwaonyeshe vile hiyo njia inakaa. So ukienda hivyo inakupelekanga mpaka Babadogo ndani. Yeah, so let's continue with the views. Yeah, so bado tuko kwa hiyo flyover ya hapo hivyo ya Babadogo, hiyo junction ya kwenda Babadogo. Mambo mingi sana huwa ina happen hapa. Yeah, pale tuko na watu wamesimama stage wanangoja gari ikam wapande. Yes.
Na hapa hivi baadhi ukiwa unakuanga rada juu sometimes unapatanga gari imekuja mbio hata inaweza kugonga. Yeah, that's the nini. Alafu ukiangalia hapo mbele, si kama nilionyesha but sikuonyesha. Hapo mbele inakuwaga na nini fulani, Dawanol. Inaitwa Dawanol, madawa zinatengenezwa. So ikakuwa hivyo tukapasa hapo tukafika. So the place yenye tuko sahi ni karibu na Naivas, ni opposite Naivas supermarket. Yeah, this bado tuko, imagine bado tuko nini? Tuko Outer Ring Road. Outer Ring Road inakuwa imebeba vitu mingi zina happen. Aha, this Naivas Estate. Huko nyuma ukisonga huko nyuma kuna mahali watu wanaishi, vitu most sana zina happen. Yeah, unaona our busy road inaendelea kufanya kazi. Hebu imagine kama bado Outer Ring Road haingekuwa imetengenezwa hivi, ingekuwa aje vile mambo mingi manze ina happen kwa hii njia, inasaidia sana. Unaona? So from hapa hivi si mbali na Allsopps. Allsopps iko tu hapo mbele kidogo tu after hii Shell. Shell iko hapa hivi. Yeah, so niliamua kuonyesha vile kunaenda. Yeah, let's wait, let's wait guys. Alafu manze kumbuka kama huja subscribe kwa channel yangu manze, come on, come on, come on, cause vitu zina come this time ni kali kali. Yeah. YouTube ina mambo mingi. Yeah. So hapa hivi mali tumefika tuna approach. Sasa tuko entrance ya kufika nini Allsopps yenye ina join, inashikana na Super Highway Thika, Thika Highway. Yeah, this the busiest place manze kwa hii njia juu hii ndo sasa center ina connect nini? Ina connect Outer Ring Road na Super Highway Thika. So unaona hapo hivyo the opposite side ni kuna jam kama kwa kiasi. Juu hapo hivi kuna kwa hapo hivyo mbele kuna gari zinaenda tao, kuna zingine zinataka ziingie Thika Road. So unajua kuna kuwa na somehow difficulties kiasi, lazima kukuwe na jam. Yeah, so hii ni construction of Outer Ring Road, Kenya Urban Roads Authority, National Government Project, unaona? Yeah, so hii ni kitu ilifanywa wakiwa serious. Alafu unaangalia pale hivyo mbele. Yeah, so hapo hivi tumefika Allsopps. Yeah. The busiest place manze inakuwaga iko busy. Ni vile leo nilishoot hii video kama haikuwa busy hivyo sana. Na ukora mingi inakuwaga inaendelea hapa. Alafu bado uchunge ukivuka barabara vile huyu jamaa amevuka, polisi hata anaweza akakushika.
Na mimi sasa na sometimes wananipeanga kazi.
Yeah. So hapa hivi niliamua kuonyesha vile hii side, hii ni side ya, hizi ni gari, there on my left side, hizi ni gari zinaenda Kariobangi, Babadogo, Donholm, Dandora, unaona?
Chumota nichukua shot hapa.
Yeah. So the minibus, the red minibus hiyo ni side inaenda town. Then hizi gari dogo dogo zinapanda hivi. Hizo zinaenda kuconnect na is either zinaweza kuwa zinapiga U-turn ama zina connect na Super Highway Thika. Yeah, so this road hii inakupeleka mpaka hii ni ndio sasa Thika Road. Ina hapo juu pale kwa zile ma TV zinaonyesha pale juu. Huko juu hapo juu. Hapo ni Roasters. Yeah, so hii ni Roasters. Tuko Thika Road but sasa pale juu pale ni Roasters. Iko unaenda Juja, iko unaenda Moyale, Ethiopia, this the road, Meru, yeah. So hii barabara inakuwaga the busiest. The busiest. Manze njia Kibaki aliacha legacy manze. Kibaki aliacha legacy.
Guys, manze, vile niliwaambia nimeanza kuonyesha njia hii lami vile ilitengenezwa from ilijengwa 20 2013, ilianza kutengenezwa 20, I think 2014 Outer Ring Road.
Yeah. So 207, 207.8. Yeah.
So guys, manze vile nilikuwa nimeonyesha, hii ni nimesimama hapa hivi ni Thika Road, Thika Super Highway. Alafu the other side nilikuwa nimeonyesha ni that's the nini inaitwa Outer Ring Road. So Outer Ring Road ilijengwa 2017, time ya nani? Time ya President Uhuru Kenyatta the former. Na nini? Hii pande nimesimama hii ni Thika Road Super Highway.
Inaenda mpaka hii inaenda Ethiopia, inaenda Meru, inaenda Garissa. That's the only way unaweza fika nayo huko. Then watu wa Githurai, Githurai iko tu hapa juu. Alafu hapa hivi tu ukiangalia pale mahali penye hizo screen ziko, hapo ni Roasters. So hii barabara ilijengwa 2010 time ya President Mwai Kibaki. Mpaka saa hii inasaidia Wakenya. By the way, hiyo time President Kibaki alikuwa anataka itumike kama super highway ile yenye mtu alikuwa analipia, but alisema hii ni mali ya Wakenya, watu watumie. So that's why ina serve watu for free. Maderesa unasikia fiti. Before ijengwe ilikuwa kuna jam zilikuwa zinakuwa hapa hivi, jam ilikuwa mingi, but sasa ukiangalia manze gari zina flow fiti. But hapa hivi kwa leo tutakuwa tunamalizia interview yetu hapa hivi. Next time tutaanzia interview yetu pale hivyo Roasters, naonyesha vile hizo barabara bado zinakuanga zimekimbia vile nilikuwa nimeonyesha hizi za leo. So shukran manze kwa wenye wamekeep it manze kwa video zetu. Na tutaendelea, muendeleeni kutufollow ndo tujue mjue vitu tuna post next. Maybe unaweza jipata siku moja uko kwa barabara ujui, na maybe si ndo tunaweza kuwa the pillar kusaidia. Yeah, so guys